Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza Tanzania, lakini pia kwa miradi mikubwa ya pesa inayoletwa na serikali yake katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na kwa mkoa wa Arusha mimi niseme ni kama ametupa upendeleo kwa sababu alizindua ziara ya Royal Tour katika mji wetu wa Arusha au katika jiji la Arusha, na matokeo ya Royal Tour yameonekana. Ukiona mapato ya ndani kwenye halmashauri zote zimeongezeka ni kwa sababu ya ile ziara yake maarufu ya The Royal Tour. Waandishi wa habari hamwezi kuamini, mapato ya halmashauri ya jiji la Arusha yameongezeka kutoka shilingi bilioni 30.5 mpaka bilioni 49.8. Sasa bilioni 48.9. Sasa hilo ni ongezeko la zaidi ya 70% ya mapato ya ndani ambayo haijawahi kutokea tangu halmashauri hii ya jiji la Arusha kuanzishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye miradi ya maendeleo tumeona namna gani wakurugenzi wetu kwenye halmashauri tulizotembelea wanavyosimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa pesa kutoka serikali kuu, lakini pia kwa pesa ya mapato ya ndani. Kwa kawaida kila halmashauri inakata mapato yake ya ndani, inakata kati ya asilimia 10, 20 mpaka 70 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu. Sasa jana halmashauri ya Monduli tuliona miradi ya maendeleo imesimamiwa vizuri sana. Mimi nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri Bwana Isaac pamoja na mkurugenzi ambao kwa pamoja wamesimamia miradi mikubwa sana ya shule na vituo vya afya. Lakini leo tumekuja kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Arusha, nao tumeona miradi mikubwa ya shule mbili mpya, shule ambazo zimetengenezwa kwa pesa za serikali kuu, shule ya Moivo, lakini kuna shule nyingine ambayo pia nayo Kiutu nayo imetekelezwa kwa miradi kwa pesa ya serikali kuu, mradi wa SEQUIP na pesa zingine. Lakini tumeona kituo cha afya cha Olerian, hiyo nayo imetekelezwa kwa mapato ya ndani, zaidi ya shilingi milioni 400 imewekwa pale, na kiukweli kazi aliyofanya Mheshimiwa Amina, mwenyekiti wa halmashauri hii na mkurugenzi wake Bwana Ojung'u Ole Saleko ambaye ni mwenyekiti, lakini mkurugenzi Selemani Msumi, kiukweli ni mfano wa kuigwa. Waandishi wa habari mliona milango iliyotengenezwa kwa mininga, ni mlango utafikiri ni mlango wa hoteli. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa. Sasa mimi kama mwenyekiti nimetoa maelekezo yafuatayo. Namba moja, matumizi sahihi ya vifaa vya ujenzi. Tumesema sementi itumike ile ambayo ina kiwango cha 42.5, 42.5 ndio sementi iliyoelekezwa na serikali badala ya 32.5, na haya maelekezo yamefuatwa. Lakini nimeshauri pia wakurugenzi wote na wenyeviti wa halmashauri na halmashauri zote kwa ujumla wake wajielekeze kwenye ukusanyaji wa mapato. Kila halmashauri ikusanye mapato ipasavyo, lakini pia ikusanye madeni ya nyuma, kwa sababu imefika mahali mwaka ukishaisha na madeni ya nyuma yanasahaulika. Kwa hiyo tumewakumbusha wakusanye mapato na kukusanya madeni. Lakini la pili, mipango miji. Miji yetu imejengwa holela sana. Nimesisitiza mara nyingi kwamba wasitoe vibali vya ujenzi, wakurugenzi wasitoe vibali vya ujenzi kwenye maeneo ambayo hayastahili kujengwa. Majuzi mlivyoona mvua imenyesha, haikuwa mvua nyingi sana, lakini nyumba nyingi zilizolewa ni kwa sababu watu wamejenga kwenye njia za maji. Kwa hiyo tumeelekeza wakurugenzi wanapotoa vibali waangalie wanatoa vibali sehemu gani, wahakikishe vibali vinatolewa katika sehemu sahihi. Lakini pia barabara za kupita, watu wamejenga mpaka barabara za kupita. Unafika mahali barabara ya kwenda kwa mtu ni mita 2. Ikitokea hata ajali kama ya moto, hatuombi itokee, lakini it do happen, unashindwa hata kwenda gari ya kuzima moto haiwezi kuingia. Inatokea mahali mtu anaugua ghafla, huwezi kutuma ambulance pale kwa sababu gari haingii. Msiba umetokea, inabidi mwili ubebwe, sio sahihi. Kwa hiyo nimeelekeza wanapojenga, wanapotoa vibali vya ujenzi wahakikishe mahali unapotolea kibali kuna barabara inayokidhi vigezo, na barabara inayostahili kuachwa kwenye halmashauri zetu ni mita 12 ili tupate mifereji ya maji, lakini pia tupate njia za waendao kwa miguu na miundombinu mingine ya serikali kama umeme na nyaya za simu na kadhalika. Kwa hiyo tumesisitiza sana kuhusu swala zima la ujenzi holela katika miji yetu. Lakini nimesisitiza mji wa Arusha ni mji wa kitalii. Nimesisitiza usafi kutoka barabara inayotoka Kia mpaka inayoishia mwisho wa mbuga ya Serengeti, ndio mwisho wa mkoa wa Arusha. Chupa za plastiki ziokotwe. Nimeelekeza na kusisitiza kwamba wenyeviti wote na wakurugenzi watengeneze utaratibu, sheria ndogo kwenye halmashauri zao kwamba kila siku ya Jumamosi iwe ni siku ya usafi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 ya asubuhi. Ikiwezekana hata biashara zi slow down kidogo, watu wafanye usafi. Ukienda Rwanda huwezi kukuta hata ganda la bidii barabarani, kwa sababu kila Mnyarwanda Anajua usafi ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo mimi nielekeze watu wa mkoa wa Arusha, wananchi wa mkoa wa Arusha, kila mtu asimamie usafi kwenye maeneo yake.
Kikubwa ilikuwa ni kuweza kutembelea miradi, labda tukianza na mradi wa kituo cha afya cha Olorien ambao kimsingi tumejenga kwa mapato ya ndani. Lengo la kuipeleka kamati ya ALAT pale ili kuweza kupeleka ujumbe, lakini pia kuhamasisha wenzetu wa halmashauri zingine waweze kuona umuhimu wa matumizi ya mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kama tunavyofahamu, swala la elimu na swala la afya ni vitu mtambuka na ni vitu muhimu ambavyo vinamgusa Mtanzania moja kwa moja. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni kuipeleka kamati ya ALAT kuweza kuona matumizi sahihi ya mapato ya ndani ambayo kimsingi yanakuwa na tija moja kwa moja na yanawagusa wananchi moja kwa moja. Pale tuna kijengo, tuna kituo cha afya ambacho tumejenga kwa kutumia mapato ya ndani kama nilivyosema milioni 450, ambapo leo hii kinahudumia watu takriban 29,000 kutoka kata yenyewe ya Olorien ambayo ndio kituo husika kipo, lakini pia kata za jirani za Lemanyata, alikadhalika Olmotonyi na Olturmet. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba katika kata hizo zote imekuwa ni mkombozi mkubwa na tumeweza kuokoa maisha ya watoto na akina mama wajawazito kutokana na huduma tunazotoa pale. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba tujikite zaidi katika vile vitu ambavyo vinamgusa mwananchi wa kawaida, haswa yule wa kipato cha chini katika kumhudumia. Kwa hiyo lakini pia huo ndio ulikuwa ni mradi mmojawapo katika tuliotembelea katika upande wa afya. Lakini pia tuna shule mpya ya SEQUIP, ya program ya SEQUIP ambapo tulipata jumla ya milioni 584. Shule ile imekamilika kwa asilimia 99. Tupo katika finishing za mwisho kwa ajili ya kupokea wanafunzi Januari 2024, na pale kama mlivyojionea waandishi, tumeweza kukamilisha majengo yote. Pale tuna jengo la utawala, lakini pia tuna madarasa 8 yakiwemo pamoja na ofisi 4 za walimu. Alikadhalika tuna maabara 3 ya fizikia, biolojia na kemia, lakini pia tuna majengo mawili, jengo la maabara jengo la namaanisha maabara ya kompyuta, computer lab, lakini pia tuna jengo la library, maktaba kwa ajili ya shule, lakini pia tuna matundu ya vyoo kwa wasichana na matundu ya vyoo kwa wavulana, lakini pia tuna mnara kwa ajili ya matenki ya kuhifadhia maji. Kwa hiyo ni mradi ambao kimsingi unaenda kubadilisha kabisa historia ya halmashauri yetu, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba halmashauri yetu kuna baadhi ya kata zetu kubwa ambazo zina idadi kubwa ya watu hazikuwa na shule za kata, ikiwemo kata ya Moivo ambayo leo kimsingi tumepata shule pale ambayo kwa namna kubwa ni ukombozi kwa ajili ya watoto wetu ambao walikuwa wanaenda mbali, wanatembea umbali mrefu kwenda kupata huduma hii ya elimu. Kwa hiyo hii itasaidia kwanza kupunguza watoto mimba za utotoni kwa wale watoto wa kike, mabinti zetu ambao walikuwa wanafuata mbali elimu hii, ambao kimsingi walikuwa wanakutana na vishawishi mbalimbali ambao vinapelekea kukatisha masomo yao, lakini pia kupata ujauzito katika umri mdogo. Kwa hiyo ni mkombozi kwa kata hii ya Moivo ambayo ina idadi kubwa ya wananchi, lakini pia inaenda kujibu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba katika kila shule, katika kila kata basi kuwe na shule ya kata kwa ajili ya kusukuma maendeleo na kukuza kiwango cha elimu. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupata shule hii, kwa sababu tumeongeza idadi ya shule katika halmashauri yetu na hivyo kuongeza wigo wa ufaulu, lakini pia kuwa na vijana wengi ambao sio tegemezi, vijana wengi ambao watatoka kwenda mitaani wataweza kupata elimu. Lakini pia tumekuwa na mradi mwingine wa milioni 98 Ambao ni wa nyumba za walimu, nyumba ambao ni combination ya 2 in 1, yani nyumba mbili kwa wakati mmoja. Pale ndugu waandishi, sisi kwa upande wa halmashauri ya Arusha tumeweza kujiongeza kwa ile ile milioni 98 tumeweza kujenga nyumba tatu kwa pamoja. Ina maana nyumba mbili zimekamilika na hivi tunavyoongea, kama wenyewe mlivyoshuhudia kwamba walimu wameshahamia pale na familia zao. Tupo katika ukamilishaji wa nyumba ya tatu ambayo kimsingi tumeweza kujiongeza kuweza kutoa nyumba ya tatu ambayo pia itastiri mwalimu mwingine kwa fedha ile ile ya milioni 95, milioni 98. Wito wangu ni kwamba tunapopata fedha hizi, ndugu zangu katika halmashauri nyingine, ni kwamba tujaribu kuutilize cost, kubana matumizi, lakini pia kuweza kuhakikisha basi kile kidogo tulichokipata tunaweza tukajiongeza kutokana na material za pale pale zilizokuwepo, tukaenda zaidi ya malengo. Kwa hiyo pale tumeweza kufikia malengo kwa kuweza kupata nyumba ya 2 in 1 kwa 100%, lakini tumeweza kupata nyumba nyingine ambayo kimsingi tutaenda kuikamilisha muda sio mrefu kutokana na mapato ya ndani, kwa sababu imeshakamilika kila kitu, ni masuala ya finishing, madirisha pamoja na milango. Hivyo wito wangu ni muhimu kukamilisha miradi hii kwa wakati, kwa sababu ni tutamsaidia kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais kutimiza takwa lake la kutatua kero za Watanzania, kuhakikisha kwamba zile kero za msingi katika masuala ya afya na elimu zinaweza kutatuliwa kimsingi. Lakini pia kwa shule hii imeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza adha ya walimu kutoka mbali kuja kufundisha. Kwa hiyo tuna uhakika pale kwamba walimu wetu wataweza kuzingatia na kuwa karibu na wanafunzi hawa kwa muda wote, kwa sababu tayari wapo karibu na shule na mazingira ni mazuri kwa ajili ya wao kuweza kuwa na hari kubwa ya kuweza kufundisha wanafunzi hawa.